Mnyatiaje, nakupa nafasi sasa, na tafadhali, narudia tena, tafadhali sana usiseme mambo yako ya UDOM. Tafadhali sana. Karibu.
Mnyato wa leo na uanzisha kwenye mitaa ya China Power, vijana Dar es Salaam. Sasa baada ya watu kula sana rushwa na pesa ikazagaa sana mtaani, Magufuli akaja akazuia mianya. Mwalimu Magufuli akiingia darasani, vijana si mkanyamaza, maana pesa ya magumashi si imekatwa. Watu wakaacha kwenda klabu taratibu na kimya kimya, lakini kwa sababu kuna baadhi ya vibiashara vyetu bado vinafanya kazi, hizi Lamborghini zetu tutaendeshea tu uani. Sasa mwalimu akafungua kurasa mwingine umeandikwa wakwepa kodi. Vibiashara vyote na vile vidilidili vilivyobaki vikaingia uchochoroni. Watu wakaanza kurudia mashati. Mara Ticha Magu akaanza kukemea vitu vitamu vitamu vya kimagumashi, waliobaki navyo wakaanza kuficha kwa pani. Taratibu viranja wa Magu wakaanza kutumia pua zao za mwendo kasi kutafuta utamu. Kumbe utamu tuliokuwa tunaupata kila siku haukuwa halali. No wonder maisha yalikuwa mtelezo sana kwa wale wenye vikwapa vikubwa. Basi baada ya mirija kukauka na watu kuchanganyikiwa, mara wengine walizoea kutoa sana rushwa aka utamu, wakaanza kuchanganyikiwa na kujiingiza kwenye barabara za mwendo kasi. Wengine sijui ndio wanafanya susido au vepe. Sasa wengine wakaona bora tukadandie makago yaliyotuzidi uzito tupumzishwe. Ndio maana vitoto vidogo vimeanza kunywa uji na chumvi. Sukari si imepotea. Baada ya kusema hiyo story, naomba nitoe sharap kwa mayonnaise na yule dada Wofa, sharap kwa Sultani na dada Wima, sharap kwa almasi ya kizungu na zari la mentali, sharap kwa mzee Shobo na Uwaya. Najua sukari imekuwa ngumu sana vijana wangu, ndio maana mmeamua mzamie chumvi. DJT, nimeona posti yako moja umeita hizi kapo eti mahaba ya mwendo kasi. DJT, namaliza mnyato leo kwa posti moja uliiweka, mkwe na jamaa aliyekuja kuchumbia. Mkwe, yaani unakuja kuposa binti yangu huku natafuna bigiji. Jamaa, mdomo unanuka, nilivuta sigara. Mkwe, na sigara unavuta? Jamaa, nilivuta jana nilipokunywa pombe wakati nipo klabu. Mkwe, hadi pombe unakunywa? Jamaa, nilijifunza wakati niko jela. Mkwe, mtume na kufungwa ulishafungwa? Jamaa, nilifungwa nilipoua. Mkwe, astaghfirullah, kumbe muuaji. Jamaa, kuna mzee mmoja alinikatalia posa kwa binti yake nikamuulia mbali. Sawa baba, haina shida, harusi tufanye lini sasa?
Unasikiliza Shujaaz Radio Show.